Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la Kafu TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.
E bwana mwanamichezo, uhali gani? Na imani ubuheri wa afya kabisa, unaendelea vyema na shughuli zako za kila siku. Karibu tena katika channel yako pendwa kabisa ya Semaji la Kafu TV, kituo chako bora kwa habari za michezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Moja kwa moja siku ya leo tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaendelea na sajili mbalimbali ama tetesi mbalimbali za wachezaji ambao wanatakiwa kujiunga na kikosi hicho kwa msimu unaokuja wa 2024-2025. Moja kwa moja tukaangazie baadhi ya wachezaji ambao tayari wameweza kuhusishwa na kikosi cha Simba Sports Club kuelekea dirisha kubwa la usajili, lakini pia wengine tayari wameshaanza mazungumzo na wapo mbioni kuweza kumalizana na uongozi wa Simba Sports Club. Mchezaji wa kwanza ni mchezaji anayekwenda kwa jina la Steven Mukwala, raia wa Uganda anayekipiga katika klabu ya Asante Kotoko huko Ghana, mchezaji mwenye umri wa miaka 24, mchezaji ambaye bado kabisa ana uwezo wa kukipiga katika dimba. Uongozi wa Simba Sports Club umeweza kutuma ofa katika klabu ya Asante Kotoko kuhakikisha wanapata saini ya mchezaji huyo raia wa Uganda, lakini pia anayekipiga katika timu ya taifa ya Uganda ambaye ameonekana kuwa na mchezo mzuri katika ligi ya huko Ghana. Lakini pia mchezaji mwingine ni Ishimwe kutokea katika klabu ya APR huko nchini Rwanda, mchezaji ambaye ameonekana kuwa na potential kubwa katika kikosi cha APR. Hivyo uongozi wa Simba Sports Club umeweza kutuma ofa kwa mchezaji huyo na tayari uongozi wa Simba umeanza mazungumzo na wakala wa mchezaji huyo kuhakikisha wanapata saini ya mchezaji huyo kutokana na uwezo na ubora aliokuwa nao katika ligi ya Rwanda mwaka 2023-24. Lakini pia Mo Dewji ameweza kusema kuwa kuna wachezaji wengi ambao anahitaji waweze kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club, hivyo yuko tayari kuweza kuhitaji saini zao na yupo tayari kuwasajili ili kuweza kujenga kikosi cha Simba kuendelea kuwa imara kwa msimu unaokuja, hasa katika michuano mbalimbali ikiwemo ya kimataifa, lakini pia na michuano ya ndani ya NBC. Hivyo mashabiki wa Simba wajiandae kupokea wachezaji wenye uwezo mkubwa wa hali ya juu na ambao watakuja kuiokoa timu ya Simba kwa sababu ni muda mrefu haijaweza kutoa ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo tangu imeweza kutoa ubingwa huo mwaka 21-22. Ni nini maoni yako mwana michezo na mdau wa soka? Endelea kuwa nasi Semaji la Kafu TV. Tupo hapa kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani, hususan katika klabu ya Simba na vilabu vingine nchini Tanzania. Kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani.